Tukisonga mbele ni kwamba wakazi sawa na wafanyi biashara eneo la Voi katika kaunti ya Taita Taveta sasa wanakodolea macho hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayotokana na maji taka yaliyofuja baada ya vyoo vya umma kufungwa kutokana na ukosefu wa maji. Wakazi hao wa Voi walitaja kutamaushwa na kufungwa kwa vyoo vya umma kwa siku 3 mfululizo licha ya kuwa huwa wanalipa ada ya shilingi 10 kila wanapozuru vyoo hivyo, hali wanayosema sasa imeweka hatarini afya yao.
Hii pesa za kaunti zinaenda wapi?
Kila siku tunalipa choo shilingi 10, ukiingia haja ndogo haja kubwa ni shilingi 10. Lakini unashindwa mpaka kaunti inashindwa mpaka kuleta hata maji mpaka hapa, mpaka wanafungiwa maji. Wakati mwingine unapata unakuja kwa choo hakuna stima, wanatumia mshumaa. Maji yenyewe mpaka waletewe. Wakitoa maji, wakati mwingine wanakuja asubuhi wanapata choo imeblock. Mara si imefungwa. Kama sasa hii tangu jana usiku mpaka sasa hatuna choo.
Inashindwa tu na kuhitimu tu choo ya mwananchi bure. Kwa maana kama kuna kitu ya mtu hafai kulipishwa ni choo na mochari. Sasa choo ulipishwe kila kitu. Choo inalipishwa tena, hii sio ya kulipishwa hii kwa hapa Voi. Hapa ni stage. Kuna watu wanatoka mbali. Kuna watu wanatoka Kisumu. Mtu amefika hapa anataka kujisaidia. Hii ni choo inafaa kuwa ni ya bure na iwe safi hata kushinda hivyo ilivyo. Kwa hivyo hata jambo si ifunguliwe, jambo ni